Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mambo vipi Mtanzania mwenzangu? Katika pitapita zangu nikakutana na taarifa ambayo inamzungumzia Mohammed Dewji, tajiri kijana barani Afrika ambaye alitekwa kunako tarehe 11 ya mwezi Oktoba na kisha kupatikana tarehe 20 ya mwezi Oktoba, tarehe siku 9 baadaye. Sasa taarifa hii imechapishwa katika gazeti la JAMHURI. Ni taarifa ambayo inajirudia kwa mara ya pili sasa kuhusiana na issue ya microchip na nini. Kwa hiyo mimi sitataka kuzungumza mengi, bali nitakusomea kilichoandikwa mwanzo mwisho wa taarifa hii. Iko hivi. Gazeti la JAMHURI linaandika, watu waliomteka Mohammed Dewji maarufu kama Mo walidhani hawakufahamika, ila inaonekana walikosea kusuka mpango wao wa utekaji na sasa mambo yameanza kuwatumbukia nyongo, JAMHURI limefahamu. Vyanzo vya habari kutoka Uingereza, Afrika Kusini, Marekani na hapa nchini vimeliambia JAMHURI kwamba baada ya kuchapisha habari kwamba Mo ana microchip iliyorekodi tukio la kutekwa kwake kuwa mataifa makubwa hayataki dunia irejee katika enzi za uharamia na utekaji wa watu, hivyo wameanza msako wa nchi hadi nchi kupata taarifa za wahusika na baadaye watakuwa wananyakua mtekaji mmoja mmoja baada ya mwingine kimya kimya. Baada ya wiki iliyopita JAMHURI kuchapisha taarifa nyeti kuwa Mo alikuwa na microchip ilikuwa ina rekodi nyendo na mazungumzo ya watekaji, kabrasha zaidi imeanza kufunguliwa na sasa watekaji wameanza kufahamika. Nimeziona diplomatic cable, taarifa za kibalozi zilizotumwa nchini kwa siku mbili baada ya tukio la Mo kutekwa. Nchi hizi zina kila kitu, wanayo orodha ya watekaji tena kwa majina, na sasa wameamua kuwafanyia kazi kimya kimya, kimesema chanzo chetu na kuongeza, si muda mrefu kuna majina yatatajwa, watu watabaki vinywa wazi. Marekani kwa mfano imechukizwa mno na tukio la Mo lililokuja sambamba na mauaji ya mwandishi wa Saudia Jamal Khashoggi. Inasema ni jukumu la msingi la Umoja wa Mataifa na nchi wanachama kulinda maisha ya binadamu bila kujali anaishi Amerika, Ulaya, Afrika au bara jingine lolote lile. Sasa Marekani, Uingereza na baadhi ya nchi za Ulaya wameanza kuwekeza vikwazo kwa njia ya smart sanction, vikwazo vinavyolenga mtu kwa watekaji na watu wanaofanya mauaji ya kimya kimya na kinyama duniani. Moto unaopitia maafisa wa Saudi Arabia waliohusika na mauaji ya mwandishi wa habari utakuwa huo huo kwa watekaji wa hapa nchini. Hapa kwetu orodha walionayo wanasema wataanza kuwanyima visa za kuingia katika nchi zao, na sasa wanaorodheshwa mali walizonazo nje ya nchi na mali walizonazo uhusiano nazo hawa watekaji kwa nia ya kuzitafisha na kuwafilisi. Pia wanakusanya ushahidi kwa kuwapeleka washtakiwa kwenye mahakama ya uhalifu ya kimataifa ya ICC huko The Hague. Kwa hiyo si muda tutaanza kuona mtu amesafiri nje ya nchi, tutasikia amekamatwa huko ughaibuni, baadaye tunawaona The Hague. Hii imeona ndio wameona ndo dawa pekee, kimeongeza chanzo hicho. Sasa wanarudia kile walichoandika wiki iliyopita. Wiki iliyopita gazeti hili lilichapisha taarifa kwa tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu nchini, tajiri kijana barani Afrika Mohammed Dewji maarufu kama Mo, limewaumbua watekaji haijapata kutokea. Wakati wakidhani Mo hakuwa na mlinzi, na baada ya kumvua saa na kuacha simu katika eneo la Colosseum Hotel Dar es Salaam, walipomteka hivyo wakidhani hana mawasiliano yoyote, kumbe alikuwa na kifaa maalum kilichoko mwilini mwake kinachorekodi walichokifanya watekaji, JAMHURI limeambiwa. Kweli kwa kweli Mo alifanya uwekezaji wa maana kuwekewa microchip mwilini mwake. Wakati anaweka kifaa hicho miaka 10 iliyopita hakujua kwamba kinakuwa kifaa cha faida kiwango hiki, ila kifaa hiki kimemuokoa, kwani kimerekodi mazungumzo yote na wakati mwingine kupiga picha baadhi ya maeneo alipowekwa kulingana na positioning. Kifaa hiki kinaingizwa sehemu yoyote ya mwili unayotaka na hakina madhara. Ni kama kitendanishi cha mimba, kinaungwa kwenye satellite, kisha kulingana na kiasi ulicholipa kinakuwa na uwezo wa kutuma sauti, picha, kinaeleza hali yako ya kiafya, joto la mwili wako, aina ya ugonjwa ulionao, na kama ugonjwa umeanza na katika mazingira ya utekaji kama hayo, kitasaidia kufahamisha mitambo kilichounganishwa uko wapi na wanafanya tukio lipi, kimesema chanzo chetu kutoka London na Uingereza. Kimsingi hapa Tanzania wapo matajiri zaidi ya 35 ninaofahamu kwamba wamefungwa kifaa hiki.
Zilipoanza vurugu za ugaidi na utekaji mwanzo mwa miaka 2000, matajiri wengi Afrika walianza kujilinda kidigitali, na hii ni salama zaidi kuliko kulindwa hata na mtu mwenye bunduki, maana anaweza kukugeuka yeye. Chanzo hiki kimeeleza JAMHURI kwamba taarifa zilizorekodiwa zipo London, Uingereza, New York, Marekani, Johannesburg, Afrika Kusini, katika mitambo ya kuhifadhia kumbukumbu. Mtaalamu wa mawimbi ya satellite aliyopo nchini Afrika Kusini aliliambia JAMHURI kwamba teknolojia ya microchip inatumia satellite badala ya GPS, Global Position System, kuepusha aliye na microchip asipoteze mawasiliano muda wote. GPS ukiwa sehemu isiyo na internet inapotea, lakini satellite hata utumbukie majini inaendelea kuona, alisema mtaalamu huyo. Haya. Kifaa hiki ni kidogo sana na punje ya mchele na kinaingizwa mwilini kwa kutumia bomba la sindano. Kimehifadhiwa ndani ya plastiki na kina uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu miaka milioni 1. Kifaa hiki kinachoitwa kwa kifupi RFID kinampa aliyewekewa namba ya utambuzi, kinatunza kumbukumbu zake na mawasiliano yake anayofanya kwa muda wote wa maisha yake. Baada ya kampuni zinazotoa huduma hii zinampa mhusika fursa ya kuchagua watu watatu wa kuwapa taarifa zake iwapo litatokea jambo lolote lisilo la kawaida, liwe la kiusalama au vinginevyo. Teknolojia ya microchip nchini imekuwa ikitumika kulinda wanyama walioko katika hatari ya kutoweka, wakiwemo faru ambao kimsingi walikuwa wanawindwa na majangili kwa kiasi cha kutisha. JAMHURI la kwenda nyumbani kwa Mo kupata ufafanuzi wa taarifa hizi. Kuna kama ana microchip aliyorekodi taarifa zake zote, ila walinzi wakamwambia mwandishi, tumeambiwa hakuna mwandishi anayeruhusiwa kuingia ndani. Hata hivyo, JAMHURI limezungumza na baba wa Mo, Gulam Dewji, na limemweleza kwamba Mo anayo microchip aliyorekodi tukio lote la utekaji wake, naye akasema wewe umeambiwa na nani sasa unaleta matatizo na Mo hana hiyo chip, alisema na kukata simu. Linasema baada ya gazeti la JAMHURI kuchapisha taarifa kuwa mfanyabiashara Mohammed Dewji maarufu kama Mo alikuwa na microchip mwilini iliyorekodi taarifa zote za watekaji, matajiri na wafanyabiashara nchini Kenya wameanza juhudi za kuwekewa teknolojia hiyo, JAMHURI limefahamishwa. Wengi wa matajiri wameona teknolojia ya microchip itasaidia kuongeza usalama wa maisha yao, hasa wamevutiwa baada ya kubaini kuwa teknolojia hiyo imetumika mno Brazil na Afrika Kusini kujilinda dhidi ya watekaji. Si ulinzi tu, bali gazeti la JAMHURI la Tanzania limefumbua macho kampuni yangu ya hapa Nairobi, na wafanyakazi wengi wanasema uongo kila wakati huwa wanatumwa na wamepata msiba, kumbe wanashinda nyumbani kwenye starehe zao. Nimeanza utaratibu wa kuwasiliana na wazalishaji wa microchip nione jinsi gani wafanyakazi wangu watawekewa ili kuwaongezea ulinzi, lakini pia itasaidia kufahamu nani ni mtumishi bora na ni nani anaiba muda wa mwajiri kwa visingizio visivyo vya kweli. Mtandao wa kijamii nchini Kenya umekuwa ikisimulia kwa kiasi kikubwa kuhusu matumizi ya microchip. Kama mtandao mmoja wapo nchini humo, chaneli ya YouTube iliyoshinikiza wiki nzima iliyopita ilifuata ni simulizi ya microchip huko Kenya. Lipo gazeti nchini Tanzania linaitwa JAMHURI. Hivi karibuni limeleta taharuki baada ya kuchapisha madai na yaita madai kwa sababu hakuna ushahidi wa kutosha, japo walichokiandika kinaweza kuwa kweli. Gazeti hili linadai kwamba Mo Dewji, Mohammed Dewji, bilionea kijana Afrika, amewekewa microchip mwilini mwake. Wanadai kwamba hiyo microchip aliiweka miaka 10 iliyopita, ikimaanisha kwamba siku alipotekwa na watu wasiojulikana alikuwa na kitu hicho ndani ya mwili wake. Hii ina maana kwamba kila hatua zilizofanyika zilikuwa zikifuatiliwa kwa njia ya GPS. JAMHURI liliandika kuwa zinafuatiliwa kwa njia ya satellite kwa kipindi chote ambacho alikuwa ametekwa. Gazeti hilo lilizidi kudai kwamba waliomteka Mo Dewji hawakujua kama ana microchip. Sasa nataka nikueleze microchip ni nini. Hiki ni kifaa kidogo sana, yani kidogo sana. Nafikiri unachokiona kwenye picha hii, ameweka picha ya kidole chake kinachokupa taswira ya kweli ya kifaa hicho. Ni kifaa kidogo unachokishika kwa kidole chako cha nne, kidogo cha shahada, na kama ukidondosha kuweza kukipoteza usione tena. Teknolojia ya microchip ikiwamo kwa miaka kadhaa na imekuwa ikitumika kwa matumizi fulani. Nafikiri imekuwa ikitumika kuonyesha na kufuatilia matembezi Ya wanyamapori, wanasayansi wanaoshughulika na mambo ya utafiti wamefanikiwa kuitumia teknolojia hii kwa wanyama na kuibua ukweli unaoshangaza. Kwa hiyo bwana, hicho ndicho ambacho gazeti la Jamhuri limeamua kukirudia na kukieleza kuhusiana na ishu ya microchip ndani ya mwili wa mfanyabiashara maarufu Mohammed Dewji. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.